Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Miongoni mwa vitu ambavyo huaga kila siku navisema kwenye ujenzi ni swala la malighafi. Nikizungumzia malighafi ni vitu kama hivi. Hii ni malighafi ama malighafi. Malighafi maana yake ni kwamba ni kitu ambacho kinatupwa. Mafundi mara nyingi huaga wao ni, mimi naitaga yani watu ambao ni ma Mr. I don't care, kwa maana kwamba malighafi kama hii wao kwao sio issue kabisa. Unakuta mbao kama hivi wanatupa. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye wewe una site yako na unahitaji kubana bajeti ya matumizi kwenye site yako, hakikisha vitu kama hivi unavikusanya, mbao kama hizi, kwa sababu hizi nyumba bado hazijafanyiwa branding, na hizi 2x2 hizi zitakuja zitafanya branding, na kwenye branding hata hichi kipisi kidogo kina kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye akishakata anatarajia kuagize tena mbao nyingine, kwa sababu yeye ana uchungu na pesa, yeye kwa sababu anajua tu kuagiza, bwana zinatakiwa 2x2 10, 20, 30. Lakini ukisimamia ujenzi wako ukausimamia kwa 100%, vitu kama hivi usikubali. Angalia mimi ninavyokuja kuvihifadhi, njoo uone huko. Umeona hizi ni malighafi. Lakini hivi vitu vyote ukiwaachia mafundi, maana yake ni kwamba wao hawajali. Kwa hiyo ndio maana mimi nasemaga kila siku, ujenzi ni rahisi. Ila sisi tunafanya ujenzi unaonekana ni mgumu kwa sababu ya kutokuwa na usimamizi mzuri. Bosi wewe mwenyewe uko ofisini unaagiza watu wako site, vipande kama hivi wanatupa, baadaye wanakuagiza tena mbao, matofali, baada ya kukata kipande kipo, lakini anakata tofali zima analiharibu. Kwa hiyo hakikisha kwenye ujenzi wako unakuwa unabana bajeti kwenye malighafi. Usiwaachie mafundi. Mafundi ni watu ambao hawaumizwi na hela yako. Wao wanachojali jioni wakishanao, wakishakoga, wape rebachaji yao, afu mwisho wa siku wewe ndio unaingia hasara, ujenzi una